Linalosema vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Leo ni part mwandikaji, wale wanaandika vizuri. Leo ni part what?
2C.
2C. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu part 2C. Part 2C. Part 2C. So maanake kama kuna part 2C kuna mali tumeanzia, kuna part 1 A B C D, alafu tumekuja part 2 A B C na tunaendelea. So ni somo ambalo tumeanzia mbali. So wakati tunataja kitu fulani unafanya kama tulishaanzia mbali, inamaanisha kuna hatua tumepika. Mfano, napenda kupeana huu mfano. Sema tu tunakuwa wafifu. Ukitaka kusoma storybook unaanzia wapi? Ama ukitaka kusoma kitabu chochote unaanzia wapi?
Mwanzo.
Mwanzo, si ndio? Kitabu chochote. Na ukianzia katikati itakusumbua kuelewa, si ndio? Mfano, sasa nikisema nimekuandikia barua, chukulia ni wewe nimeandikia sasa. Nimeandika barua kwa simu yako, kwa WhatsApp. So nimeandika mambo mengi, nikafika kuna mali unaandika, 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 alafu unakuja hapa chini, unafika mahali hapa katikati unaweka full stop, tena unaanza paragraph nyingine. Unaelewa paragraph? Kuna mahali inaishia kama hapa katikati hapa hivi. So nimeanzia juu nikafika mahali katikati hapa nikaweka stop, nikaanza paragraph nyingine. So wewe umesoma ukasikia umeanzia chini hapa kwenye nimeweka full stop, maneno ya hii mwisho inasema hivi, usikuje. Na ukumbuka tulikuwa tukutane tuende mahali. So umesoma mahali panasemaje? Usikuje. Haya, ni nini kinaingia akilini? Nimecancel nini? Mkutano ama safari. Naelewa hiyo safari hufai kukosa, ni hatari kukosa. So wewe hukusoma barua yote, umeenda tu penye paragraph nyingine nataka kuanzia kwa usikuje. Alafu unaanza kupigia hata wengine kama unawajua, wamesha cancel mkutano, hata hakuna kwenda, na kumbe huyu hajasoma. So kwa sababu umeshamwambia hata yeye anafanya nini? Ana cancel. Lakini barua inasema hivi, ilipofika masaa fulani fulani ameniita kwake. Mr. John ameniita kwake. Na tukakaa. So akaniambia yeye hatafaulu kuja. Yeye hatafaulu ama amesema hatakuja. Haleluya. So kama hapa ilikuwa sema usikuje ama ya usikuje ama siji. So nimeandika hapa akasema hatakuja ama hakuji. Sasa story yangu ilikuwa inaongelea mtu mwingine mpaka nimeelezea kwamba hatakuja. Lakini kwa sababu wewe ulisoma ukachukulia ni ya kwako, umecancel mkutano. Haleluya. So utajikuta kilichoandikwa hukuelewa. Tuko pamoja? Uchaelewa kilichoandikwa. So ukitaka kuelewa kilichoandikwa, unaanzia mwanzo ndio uelewe mwandishi anasema nini mpaka mwisho wa mwanzo. Haleluya. Mwisho wake wa ile barua. Bwana Yesu apewe sifa. So ukisikia tukisema part 2C, maana kuna part 1 A B C D. Haleluya. Mpaka tumefika part 2 A B, leo ni part 2C. So unaweza ukasikia kitu kinatajwa alafu ukashangaa kwa nini kataja hii? Yaani unamaanisha hivi. Unahitaji ku cool down, kurudi kwenye notes, kurudi nyuma, kwanza alifundisha nini ndio akaja akasema kila ambacho amekisema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. So unajua mambo mengi huwa inakorofisha watu. Ukisikia kitu katikati ukaondoka ukaambia mwingine, Na huku ukielewa vizuri utasababisha mtu mwingine avunjike moyo kwa sababu wewe hukuelewa, haukufuata mwanzo, umeanzia katikati ukaenda kuelezea mtu mwingine kwamba nimesikia hivi, alafu mtu mwingine akavunjika moyo na akakosa kuchukua hatua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So nafikiri ni inasaidia sana kusearch na kujifunza zaidi. Hicho ndio nafikiri tukianza kujifunza habari za neema ndio mambo ilitusaidia. Matthew, unakumbuka tulijifunza kwamba before unukuu mtu wrong, kwanza jua alianza wapi. Haleluya. Kwenye ameanzia anaweza kuwa amefundisha kilia, so akija kusema mwisho huku haitakutatanisha kwa sababu tayari umejifunza mwanzo vile alivyoanza. Haleluya. So John chapter 14 verse 26 ndio tuliachia Jumapili iliyopita. Tuliachia John chapter 14 verse 6. Kama uko na Biblia yako pia ni vizuri unafungua ili tusome kilichoandikwa pale. Usiseme kasomwe hewani. John chapter 14 verse 26.
Yohana 14 mstari wa 26 imesema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Inasemaje? Lakini huyo msaidizi, so huyo msaidizi ni nani? Roho Mtakatifu.
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
So anasema atawafundisha. Huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu anafundisha yote. Tuko pamoja? Na anawakumbusha yote. Haleluya. So zingatia, atawafundisha yote, atawakumbusha yote. Haleluya. So kule tumeanzia, tulikuwa tumezungumzia sana kuhusu maono. Haleluya. Na tukasema tuna aina tatu za maono: maono yaliyo wasiwasi, maono yaliyofungwa na maono ya ndani. So tutaanza na kusema hivi, matumizi ya maono katika Agano Jipya, yani uzao mpya, ni yapi? Yani kama swali, matumizi ya maono katika New Testament, yani uzao mpya ni yapi? Maono yanatumikaje katika Agano Jipya? Linapokuja swala la maono, yana matumizi yake ni yapi katika Agano Jipya? Matumizi ya maono katika Agano Jipya, yani Agano Jipya maana nazungumzia uzao mpya. Uzao mpya ni roho ambayo tumepokea katika ufufuo wa Yesu Kristo. Yani tumefanywa upya, tumesaliwa mara ya pili. Haleluya. So elewa kwamba kuna vipawa vya roho tisa, ama niseme katika vipawa vya roho tisa kunazo vipawa vya roho, vipawa vya roho ama vipawa vya roho viko tisa, na hivi tisa vimegawanyika katika makundi ama katika vikundi vitatu. Katika roho kuna vipawa tisa, na hivi vipawa tisa vimegawanyika katika makundi matatu. Nakumbuka kabisa, nataka ukumbuke kabisa, somo kama hili huwa halifundishwi kwa urahisi. Mimi nakumbuka nikiokoka, nikiendelea kukaa kwa wokovu, nilitamani sana vitu kama hizi nifundishwe, lakini sikuwahi pata. Haleluya. So nafurahia nikikufundisha leo. So katika roho kuna vipawa ngapi? Tisa. Na vipawa tisa vimegawanyika katika makundi mangapi? Matatu. Makundi matatu ama vikundi vitatu. Kundi la kwanza ni vipawa vya kusema. Kundi la kwanza ni vipawa vya kusema. Andika vipawa vya kusema. Katika hivi vipawa tisa ambavyo vimegawanyika kwenye makundi matatu, kuna cha kwanza ni tutaanza na kipawa ama vipawa vya kusema. Katika vipawa vya kusema, chini yake ndio tunapata Kunena kwa lugha. Chini ya vipawa vya kusema, nimesema vipawa 9 vimegawanyika mara tatu. Vimegawanyika katika makundi mara tatu. Kikundi cha kwanza ni vipawa vya kusema. Vipawa vya kusema tunapata kunena kwa lugha. Haleluya. Alafu kuna namba 2, kuna kufasiri ama kuna fasiri ya lugha. Kuna kunena kwa lugha, kuna fasiri ya lugha, alafu kuna unabii. Kuna unabii. Hilo ni kundi la kwanza tumeanza nalo. Vinaitwa vipawa vya kusema. Kunena kwa lugha, fasiri ya lugha, unabii, inaitwa ni vipawa vya kusema ama usemi. Haya. Kundi la pili kuna vipawa au unaweza ukaita karama za mafunuo. Kundi la pili kuna vipawa au tunaweza tukasema karama za ufunuo ama mafunuo, karama za mafunuo. Nataka uwe makini pale ninapofundisha haya mambo, yatakusaidia katika ukuaji wako. Kuna vipawa ama karama za mafunuo, ambapo chini ya karama za mafunuo tunapata neno la maarifa. Chini ya vipawa vya ama karama za mafunuo kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima na kuna kupambanua roho. Hizo zimefika 6. Cha kwanza tumezungumzia kunena kwa lugha, ziko kwa hizo ni vipawa vya kusema. Kunena kwa lugha, kutafsiri lugha, unabii, hizo ni 3 tayari. Alafu tunakuja kwa namba 2 tunapata vipawa vya mafunuo ama karama za mafunuo. Kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima na kuna kupambanua roho. Elewa, neno la hekima ni wakati, neno la hekima ni wakati mtu anakuja kwako. Neno la hekima, mlango unaweza konga mtoto kabisa, sijui kwa nini. Neno la hekima ni wakati mtu anazungumza mambo yatakao kuja mbele yako. Mfano ni manabii wa Agano la Kale walizungumza kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Maanake walikuwa wanatoa neno la hekima. Tuko pamoja? Neno la hekima ni wakati prophet anakuja mbele yako akwambie, ninaona mbele yako ABCD. Linaitwa neno la hekima. Neno la maarifa ni wakati mtu anakuja kwenye maisha yako ama mtumishi yeyote, alafu anakwambia kile kinaendelea kwa maisha yako in that moment. Haleluya. Kile ambacho kinaendelea saa hiyo. Tuko pamoja? Anaweza akafunua siri yako akwambia tumbo linakuuma wewe. Hilo neno la maarifa. Haleluya. Nimetambua kwamba tumbo linakuuma. Tuko pamoja? So lazima utofautishe. Alafu kuna kupambanua roho. Kupambanua roho ndio topic ambayo tunaendelea nayo. Tujifunze maana ya kupambanua roho ni nini sasa. Haya, kundi la tatu. Twende kwa kundi la tatu. Kundi la tatu kuna vipawa vya nguvu au vyenye nguvu. Kundi la tatu kuna vipawa vya nguvu au unaweza ukasema vipawa vyenye nguvu. Vipawa vyenye nguvu. Kwa Kizungu unaweza ukasema power gift. Power gift. Haya, vipawa vyenye nguvu ndio tunakuja kupata. Kuna uponyaji, kuna uponyaji ndio tunakuja kupata, kuna kutenda miujiza, kuna kutenda miujiza na kuna imani. Na kuna imani. Kuna uponyaji, kuna kutenda miujiza na kuna imani. So ukiweka pamoja utapata ukiweka pamoja utapata vipawa au utapata madhihirisho ya roho 9. Ukiweka pamoja utapata madhihirisho ya roho 9. Zitakuwa ni 9. Zitakuwa ni 9. So katika vipawa ama karama, katika vipawa ama karama za ufunuo, Katika vipawa ama karama za ufunuo ama vipawa vya ufunuo, kuna kipawa kinaitwa kupambanua roho. Kupambanua roho iko anga vipawa vya mafunuo. Chini ya vipawa vya mafunuo ndio tunapata kupambanua roho. Katika vipawa ama karama za ufunuo kuna kipawa kinaitwa kupambanua roho. Sasa elewa kwamba kama tutaachilia, ona kwenye kupambanua roho ambayo ni iko chini ya vipawa vya mafunuo. Haleluya. So tunaachilia neno, tunaacha neno la maarifa, tunaacha neno la hekima, tunataka tupaki na kupambanua nini? Kupambanua roho. So tutazungumzia sana kuhusu kupambanua roho, tukiacha kando neno la hekima na neno la maarifa. So tunapaki na kupambanua roho ili tu flow na hiyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimesema kwamba sio mara nyingi mara nyingi sio rahisi kusikia hili somo likifundishwa mahali. Si kawaida kusikia somo kama hili linafundishwa mahali. Na tukiacha kufundisha, manake tukiacha kufundisha vitu nyingi vya kutusaidia vitapotea. Vitu vya kutusaidia katika ukuaji wetu vitakuwa tumevipoteza kama hatutafundisha somo la aina hii katika kusanyiko letu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona katika kupambanua roho ndio tunapata maono na ndoto. Katika kupambanua roho ndio tunakuja kupata, yani chini ya kupambanua roho. So ukiandika kupambanua roho, chini yake ndio tunapata aina tatu za maono, na hapo pia ndio tunapata ndoto. So ndoto iko chini ya kupambanua roho, maono yako chini ya kupambanua roho. Na ndio tulisema tuna aina tatu za maono. So aina hii ya kipawa cha kupambanua roho, aina hii ya kipawa cha kupambanua roho kinafanya kazi au kinatenda kazi kwa namna ya kuona. Aina hii ya kipawa cha kupambanua roho kinafanya kazi au kinatenda kazi kwa namna ya kuona, kwa namna ya kuona. You see something, unaona kitu. Kunaitwa kupambanua roho. Aina hii ya kipawa cha kupambanua roho kinafanya kazi au kinatenda kazi kwa namna ya kuona. Hata kwenye ndoto kuna kuona. Kama wale ambao wameshawahi ota ndoto, kwa ndoto unaona ama uoni? So unaona? Yeah. So iko chini ya kipawa cha kupambanua roho. Kwenye ndoto pia unaona, kwenye maono unaona. Unaona. So hata kwenye ndoto tumesema kuna kuona. So ndoto hizo tutasiangazia mbeleni, lakini focus hapa tunataka tu focus kwa kitu kinachoitwa maono. Haleluya. Hatuta focus kwa ndoto kwa leo ama kwa sasa hivi, lakini mambo ya ndoto either tutakuja kuangazia mbeleni. So katika kuelezea kupambanua roho, maana inafanya kazi kwa njia ya maono au kwa namna ya kuona. Yaani katika kuelezea kipawa cha kupambanua roho, tunazingatia kwamba kinafanya kazi kwa njia ya maono au kwa namna ya kuona. Namna ya kuona. Hivyo kuna aina tatu za maono. Hivyo kuna aina tatu za maono. Nitarudia tu hicho hicho ambacho nilikisema last tukianza. Katika kuelezea kupambanua roho, tunazingatia kwamba Kinafanya kazi kwa njia ya maono au namna ya kuona. Hivyo kuna aina tatu za maono. Kuna aina tatu za maono. Kuna moja ni maono ya wasiwasi, ama maono ya kwanza ni maono ya wasiwasi. Maono ya wasiwasi, yani yako open. Maono ya wasiwasi. Aina hii ya maono inatokea tu ambapo mtu anakuwa milango yake ya fahamu ya utu wa nje na ya ile ya milango yake ya ufahamu ya utu wa ndani inakuwa inatenda kazi kwa wakati mmoja. Nafikiri nilisema hivyo tukianza, wale walikuweko. Maono ya wasiwasi maanake utu wa ndani, utu wa nje. Utu wa nje ni mapua, mwili, yani ngozi, macho, masikio, inakuwa inafanya kazi at the same time. Ndani yako utu wa ndani unakuwa pia unafanya kazi. So utu wa ndani na utu wa nje zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Ndio nikawapa mfano wa Petro akiwa gerezani. Petro akiwa gerezani, malaika alimvika Petro bafuni na akampa maelekezo. Akamwambia Petro, amka. Akaamka. Ameamka lakini bado yuko katika maono. Haleluya. Hakuwa sensitive. Si kama umeshawahi amsha mtoto, umeshawahi amsha mtoto wako akaamka, ndio. Ameamka, macho yanaona, anasikia ukimuita, lakini vitu ambavyo anafanya mpaka unashindwa anafanya nini sasa. Hata unamwambia hayafanya hivi, unaona anachukua tu, kuchukua anachukua, lakini ukimwangalia huyu mtoto huyu bado analala huyu. So ana function ndio, anakusikia, lakini utaona hayuko katika senses za kawaida. Haleluya. Hayuko vile anakuwa mwanzo, vile anafaa kuwe. Unaona ndio anakusikia, anafanya kile unasema, lakini ukimwangalia unaona bado yuko usingizini. Haleluya. So hayo ni aina ya maono. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Siku moja tu nakuombea tu, siku moja ulale na mtu nyumba moja, huyo mtu aamke aanze kufanya vitu, alafu chungulie pole pole, alafu huyu mtu huyu bado analala huyu, kwani huyu mtu ni mchawi? Mimi naona ikufanyikia siku moja ndio uelewe kile ninasema. Watu wengi kishafanyika ama wakiwa na mtu aina hiyo, wanakuta mtu anaamka anakaa, alafu anaanza kuongea. Unasikia anaongea na mtu. Haleluya. Unasikia kabisa anamwambia hapana, mimi sitaenda. Ya, sasa wewe usikii huyo mwingine, lakini unasikia yeye akicommunicate. Mara mingi utasemaje? Huyu mtu tunalala na yeye, hata kama ni bibi umeoa maji utafukuza. So ukiona jua haya ni aina ya maono, hajachanganyikiwa, hana pepo. Haleluya. Ako tu sawa. Ako sawa. Haleluya. Na aina hiyo ya maono manabii huona kanisani. Unaona nabii yuko kanisani anakuwa amekaa kama amesimia, alafu utaona anaanza kufunction, lakini in real sense hayuko kwa akili za kawaida. Lakini utaona hata anaweza kuja mpaka Matthew yuko wapi? Utaona anakuja kabisa, anafika kwa Matthew anamshika, lakini hayuko kwenye akili za kawaida. Tuko pamoja? Hayuko normal, lakini ana function katika hiyo hali. Tuko pamoja? Utashangaa huko mbeleni. Acha tuendelee kidogo. Haya. So Petro alikuwa gerezani, akaamshwa, akapewa maelekezo, akaambiwa vaa viatu, akavaa viatu. So Petro aliambiwa akiwa gerezani, aliamshwa akaambiwa vae viatu. Haleluya. Sikiza kwa makini kabisa. Kama aliambiwa vae viatu, maana yake malaika hawezi akakuvalisha viatu. Malaika hawezi akakuvalisha viatu. Malaika hawezi akakuvalisha nguo. Hawezi akafanya hivyo kwa ajili yako, ama akachana nywele.
Ati malaika anakuchana nywele. Hawezi akafanya kwa sababu anajua kuchana nywele iko katika uwezo wako. Kuvaa viatu, kuvaa nguo iko katika uwezo wako, unaweza ukafanya mwenyewe. Malaika hawezi fanya kile wewe unaweza. Malaika anafanya kile hauwezi ukafanya. Tuko pamoja? Haleluya. Petro hakuwa na uwezo wa kufungua makufuli, alikuwa amefungwa gerezani. Milango imefungwa na minyororo vizuri na kufuli nzito. Petro hakuwa na uwezo. So malaika walijua Petro hawezi akafunja mlango. So milango ilikuwa ikifunguka yenyewe. Malaika walikuwa wakifungua milango, Petro akitoka. Haleluya. Tuko pamoja. Unajua kama unaomba alafu umwambie malaika acha kuvalisha viatu, never. Hata hawezi kabisa. Hadi unajua unaweza ukatumia malaika vibaya. Hata command, unajua malaika ni wafanyakazi kwetu. Wanatenda kazi, wanatutendea kazi. Hapo unamwambia njoo hapa malaika, nivalishe hivi viatu. Hawezi. Si anajua wewe unaweza. Yeye atafanya kila ambacho wewe huwezi kukifanya. Haleluya. Haleluya. Inaitwa huduma ya malaika. Aya, Biblia inasema Petro alipoamka akavaa viatu na kadhalika, mpaka alipotoka geti la nje alikuwa kama mtu aliye kwenye maono. Haleluya. Manake hakuwa katika senses zake za kawaida kama wewe vile ulivyo leo. Alikuwa katika hali ya maono bado. Hata alipofika huko alifikiria bado, yani wakati anasinduka anafikiria bado yuko kwenye maono. Sasa anasinduka wakati ameshatoka kwenye hatari, yuko nje. Sasa hapo nataka unielewe vizuri. Sasa hapo ndio Petro alifanya nini? Alirudi kwenye akili za kawaida, akatumia akili yake, akajua nini cha kufanya. Haleluya. Tuko pamoja? Ndio akaenda kwenye kutafuta wengine kwenye wako. So ina maana kwamba milango yake ya fahamu ya utu wa ndani ilikuwa inafanya kazi na ya nje ilikuwa inafanya kazi kwa wakati mmoja. Yaani alichokuwa anaweza kufanya angefanya ndani na kwa nje pia angefanya. Haleluya. Angefanya. Haya. Aina ya pili ya maono inaitwa ni maono yaliyofungwa. Aina ya pili ya maono yanaitwa maono yaliyofungwa. Nafikiria tunarudia ili kae vizuri. Ni maono yanayoitwa maono yaliyofungwa. Inaitwa closed vision. Closed vision. So aina hii ya maono inatokea tu pale ambapo milango ya utu wa nje mtu anakuwa amesitishwa, na wakati milango ya utu wa ndani ya mtu inakuwa iko hai, inatenda kazi. Yaani milango ya fahamu ya utu wa nje ifanyi kazi, lakini milango ya fahamu ya utu wa ndani inakuwa inafanya kazi. Mfano ni Petro kabla hajaenda kwa Kornelio. Matendo ya Mitume 10:10. Ukisoma hiyo story, Petro alienda juu ya orofani akasikia njaa. Chakula, akitengenezewa chakula ale, akingojea chakula. Petro alikuwa alipoenda juu alienda kuomba akingojea chakula. So kwa sababu ya kulemewa na njaa akasimia. Haleluya. Biblia ina state kwamba alisimia. Na katika kusimia Petro alianza kuona maono. Kikapu kikashuka kutoka mbinguni ama kutoka juu. Hicho kikapu kilikuwa na kila aina ya wanyama. Kaambiwa chukua ule. Kasema siwezi kula kitu kilicho najisi. Haleluya. So Petro ndani alioperate, lakini nje alikuwa hafanyi chochote. Haleluya. Na hiyo pia sisi watu wengi huona. Unajiona uko Nairobi umelala kitandani. Alafu hata uko kwa kitanda ufanyiko hivi. Lakini uko nyumbani. Uko nyumbani, unatembelea shoshi, unaenda kulima, mnafanya vitu huko nyumbani. Alafu unasinduka, ukisinduka unasema, yani unaona kama ilikuwa real. Alafu unajiuliza, kumbe niko kitandani. Unaona mtu anakupa hela nyingi. Unasema, baba unasema kwenye ndoto, shida zangu zimeisha leo. Alafu shida wakati unaamka unasema kai kai kai. Ni kama inakuvunja moyo. Sasa nilikuwa nafikiria ni kweli. Haya ni aina ya maono. Haleluya. Na aina ya maono inaitwa closed vision.
Utu wa nje umesitishwa, lakini ndani una operate. Una operate. Na wengi wanaonanga hiyo mpaka inawakatisha tamaa. Inawakatisha tamaa. Biblia inasema Petro aliona njaa, na wakati wanamwandalia chakula apate kula akasimia. Kule kusimia iko katika category ya aina ya maono. Kule kusimia iko kwenye kundi ambalo ama kwenye category ya aina ya maono yanayoitwa maono yaliyofungwa. Ndio utasikia watu wanasema tukiwa tunaomba ama tulipokuwa tunaomba, mara fulani akapoteza fahamu, akawa haongei, akakata kauli kabisa. So aliposinduka siku ya kwanza, siku ya pili, oh, haya mambo hamjaisikia. Mtu mlikuwa mkanisani, alafu mnaomba. Wakati mnaomba, mmoja maybe katondoka chini. Wakati katondoka chini kasimia kabisa. Aliposimia ndio mnasikia kama ndio anapumua, lakini hata ukimfanya hivi hawezi function, hata mshike, mkimwamsha anaanguka tu. So mnamwacha anakaa pale. Wakati anasinduka pale, either anaweza lala kwa masaa, mwingine anaweza lala wanawa masaa mengi, mwingine anaweza lala siku moja ishe, mwingine anaweza lala siku mbili, mwingine anaweza kukaa hapo siku tatu. Tuko pamoja? Mnakaje kama hamjui? Akina Sister Linda wakula hamkusikia ripoti zao? Sister Linda yule wa Nigeria. Haya yanaitwa aina ya maono. Tuko pamoja? Nataka kuwa makini pale. Si kwamba alitanganya. Tuko pamoja? Unajua tulifika mahali pia tukafika mahali tukaona kama alitanganya. Alipokuwa anasema alienda kuzimu na mbinguni, tuliona ni uongo. Na aina ya maono. So huyu mtu anafanya nini? Anaweza sinduka baada ya siku moja, siku mbili, siku tatu. Akaanza kutusimulia ama anaanza kusimulia kwamba nilienda mbinguni na nikaenda jehanamu. Na akatupea story nyingi nyingi, story nyingi nyingi alizoziona alipokuwa amefanya nini? Amesimia. Hiyo ilikuwa tu kama ile ya Petro, alienda anasikia njaa, akaenda akasimia na akakaa pale, akaanza kuona mambo katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Makini nakaa sawa. Wewe ukisikia mtu anasema hivi tusianze kukimbilia, ai ni uongo tu, ni uongo tu. Sasa mtu anaweza kabisa akakaa hata siku tatu. So anaposinduka anasema wow, nilipelekwa mbinguni nikaonyeshwa ABCD, nikapelekwa jehanamu nikaonyeshwa ABCD. So sikia sasa. Aha. So utasikia anasema hivi, nilipelekwa jehanamu nikamuona Ayubu yuko jehanamu. Nilipelekwa jehanamu nikamuona Musa, Musa yuko jehanamu. Musa hakwenda mbinguni. Zaidi ya yote anasinduka. Anasema nimekuwa jehanamu, nimepelekwa jehanamu vizuri. Na nimeona Sister Margaret kabisa akiwa jehanamu. Hamjasikia hivi vitu? Eh? Oh. Mama Tekila hamjasikia? Yaani mtu anasinduka, ona, mpaka anasema nimemuona mchungaji fulani yuko jehanamu. Nataka muone kwenye shida huwa inatokea katika hizi habari. Usifikirie ameona vibaya, aliona vizuri mchungaji akiwa wapi? Sasa tutajua shida iko wapi. Si kwamba hajaona vibaya. Hata akisinduka maji akwambia nimekuona jehanamu, wacha kuleta shida. Relax. Hallelujah. Relax. Hallelujah. Hallelujah. Sasa utasikia nimemwona fulani na fulani jehanamu. Na walikuwa na miniskirt. Walikuwa wameshuka mapambo.
Nilipofuatilia nikaambiwa hizo ndio zimefanya wakuwe huko.
Nilipofuatilia nikauliza malaika, kwa nini hao wako huku na najua wameokoka? Akasema ni kwa sababu ya mapambo. Sasa sikia, huwa hawajui kwamba milango yao ya fahamu ya utu wa nje inakuwa imesitishwa, haifanyi kazi. Haleluya! Hicho ndio huwa namba 1 hawatambui kwamba kwa nje hafunction, hafanyi kazi, hafanyi chochote, lakini ndani peke yake. Takwe makini pale. Wataona baadaye. Nataka kuone akisinduka hajui kama nje milango ya fahamu ilikuwa imesitishwa. So ataanza kuona baadaye memory zinapokuwa stored. Nataka memory ya mtu, kila mtu ana memory, tuko pamoja? Oi, si kila mtu ana memory. Memory huwa ina store vitu. Haya, suli, nataka ni wale wametoka Kangemi, tukienda kukuuliza tangu umetoka kwa nyumba unaweza kutuhadithia hadithi? Huwezi kuhadithia hadithi. Hata kama ulitembea ukakonga mguu chini, si bado imestore. Kila uliona ukitoka kwa nyumba utaona memory huwa ina store vitu. Huyu mtu anaposinduka, memory yake inakuwa, memory ya mtu ni store.